Saa chache mara baada ya kuripotiwa kwa taarifa za taifa la Urusi kuivamia Ukraine na kufanya mashambulizi katika mji wa Kiev, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa ombi la moja kwa moja kwa Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi mara baada ya kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akimhimiza kusitisha mashambulizi kwa ajili ya ubinadamu. Mbali na katibu mkuu huyo, viongozi wengine nao wameendelea kulaani mashambulizi yaliyofanywa na taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine. Katibu mkuu wa majeshi ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema Urusi imechagua kufanya uchokozi dhidi ya nchi ambayo iko huru na pia ina mamlaka yake. Mabalozi wa NATO wanatarajiwa kukutana kwa dharura kujadili shambulizi hilo, huku Umoja wa Ulaya ukisema kwamba Rais Putin anakabiliwa na hali isiyokuwa ya kawaida ya kutengwa na ulimwengu na atakabiliwa na vikwazo vikali zaidi. Viongozi wa Ujerumani pamoja na Ufaransa wamesema wanasimama pamoja na Ukraine pamoja na watu wake. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewahimiza viongozi wa ulimwengu kutoa msaada wa ulinzi kwa Ukraine na kusaidia kuilinda anga yake dhidi ya taifa la Urusi. Katika taarifa iliyotolewa mara baada ya Urusi kuanzisha uvamizi kamili dhidi ya taifa la Ukraine ulioanza alfajiri ya hii leo, Zelensky amesema Urusi imeanzisha vita na Ukraine na ulimwengu mzima wa kidemokrasia. Urusi imeanzisha uvamizi kamili katika taifa la Ukraine kupitia ardhini, angani na hata majini. Hilo ni shambulizi kubwa kabisa kuwahi kufanywa na taifa moja dhidi ya jingine katika bara la Ulaya tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Makombora ya Urusi yamepiga miji mbalimbali ya Ukraine na Ukraine imeripoti msafara wa wanajeshi ikimiminika katika mipaka yake na kuingia katika maeneo ya mashariki ya Chernihiv, Kharkiv, Luhansk na kutua baharini katika miji ya Odessa pamoja na Mariupol katika upande wa kusini. Hii ni baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kukaidi shinikizo la kimataifa na vikwazo na kuzionya nchi nyingine kuwa jaribio lolote la kuingilia kati hali hiyo litasababisha madhara makubwa ambayo hawajawahi kuyaona. Wa Ukraine wameanza kukimbia katika baadhi ya miji na jeshi la Urusi limedai kulenga kuharibu miundombinu yote ya ulinzi wa anga wa Ukraine na vituo vya jeshi la angani. Rais Volodymyr Zelensky wa taifa la Ukraine ametangaza sheria ya kijeshi kote katika taifa hilo. Ametangaza tangazo na sheria za kijeshi kote katika taifa hilo. Mimi ni Harith Jaha.